Kwa hii mambo ya ufisadi tuwe na adabu kidogo, ndio tuende kwa maneno. Mi nataka kuanzia kwa hii mambo ya ufisadi. Kwa nchi zote ambazo zimewahi kuwa inahitaji kuzungumzia mambo ya ufisadi, walifanya practical na mambo ikafaulu kwao. Nitawapatia nchi kadhaa. Mimi ya kwanza nitaanzia na majina yangu, naitwa Salim Ganga. Mimi nataka kuambia kuhusu hii mambo ya ufisadi. Hapa Tanzania wakati wa John Pombe Magufuli waliamua kuangalia mambo ya ufisadi. Enzi za Prime Minister ambaye alikuwa anaitwa Sokoine waliangia mambo ya ufisadi. Na wakati alianzia mambo ya ufisadi enzi za Nyerere na Prime Minister ambaye alikuwa anaitwa Edward Sokoine, waliweka jambo ambaye alikuwa jambo straightforward. Wewe unapewa form, unajaza ulianzia shule lini na ulimalizia lini, ulianza kufanya kazi mwaka gani, na ulikuwa unalipwa gross of pesa ngapi. After that iangaliwe ile ambayo uko naye, alafu iangaliwe zile ambayo watu wale ambao uko nao wale wanakutegemea, kisha baadaye tuone vile ambavyo iliyoko ile mambo tunaweza kuichukulia. Huwezi kuniambia jamaa amefanya kazi miaka 5 tangu atoke shule, na yeye kwa akaunti yake inasoma 10 million, na yako na mke na watoto 4, na babake hana kazi, mamake hana kazi. Katika hiyo mama yao ni yeye mwenyewe anafanya kazi. Ametoa pesa wapi? Mtu kama huyu unastahili kumuondolea zote mpaka zile vitu amenunua. Itaivishwe iwe funzo kwa wengine wala anatarajia kufanya jambo kama hilo. Uanzie mpaka na president mwenyewe alikuwa anafanya kazi wapi na yako na nini na alikuwa analipwa pesa ngapi mpaka sasa hii ni pesa ngapi ambayo iko nazo. Hauwezi kuniambia unatuma mwizi kwenda kushika mwizi, itakuwa ni jambo la ajabu, na hiyo ni ujinga wale ya juu. Kenya tunataka hiyo mzuri, lakini unataka tutetee waizi wakae pale mbele. Hiyo ni kazi ya ujinga. According to me, tunafanya kazi ya kuosha pata miguu na hakuna siku itakayeng'ara, kwa sababu after kuiosha dakika 2 bado iko matope. Wakati ambaye tulikuwa naambiwa story ya mheshimiwa nani Waititu, tulikuwa naona kama anaonewa mpaka watu wanaandamana. Baadaye ulipomulikwa ananyang'anyana mpaka ananyang'anya mtu ambaye bwanake alikufa, anamnyang'anya shamba, abaki bila. Hebu niambie mtu kama huyu na ni gavana. Nataka kuambia hivi, anastahili iwe funzo kwa wengine. Mtu kama ule akipatikana na hatia ya kuibia mtu shamba, aswa hakuna story nyingine, anastahili kunyongwa immediately, na tunahama hapo, including the president. Hata kama wanafanya makosa ndani, uende upigwe risasi hapo hapo Uhuru Park, hiyo story tunahama hapo, ndio wale wengine waone kwa kweli ni mbaya. Lakini ikiwa kama sisi tunataka kupembelezana, wacha huyu, unajua huyu, unajua kuaso, ukisoma hiyo story hustling ni nini? Wewe ukiniambia wewe ni hustler, najua direct wewe ni mwizi. Kwa sababu hustling inasema kwamba unatafuta pesa na kwa njia isiyojulikana. Ya pili, katika hiyo dictionary wewe ni malaya. Kwa hivyo either president yeye ni malaya ama ni mwizi. Mambo mangapi? Kama yeye ni hustler. Sasa ile kitu ambayo iliyoko ni lazima tuangalie vitu vile ambayo anastahili. Leo Wamatangi alikuwa anakimbizana naye mpaka mwisho amepelekwa ACC. Ile kitu ambaye ni EACC. Ile kitu ambaye anastahili kuwa kwamba akitoka hapo apelekwe ndani. Na ibu hata huwa Machakos ambaye alikuwa amevaa pesa anda katika hospitali ng'ambo, hata yeye awekwe ndani. Ibu hata huyo ambaye alikuwa anaenda kuzalia ng'ambo, anastahili hata yeye ndani. Kwa sababu ni nini ambaye anastahili kuwa ndani? Kwani unaenda kuzalia ng'ambo na wewe ndio gavana wa Nakuru. Hiyo Nakuru ina maana hakuna hospitali. Na ulikuwa unawekwa hapo ya nini? Kwani hiyo bibi bwanake alienda kumwagia hiyo mimba ng'ambo? Awache ujinga. Sasa ile kitu ambayo iliyoko ni lazima vitu zote tuweke kwa utaratibu. Kenya ni yetu na lazima taisukuma. Kwa wale ambaye bado mnang'ana kutetea waizi, hata nyinyi ndawa yenu iko motoni. Mnastahili hata wewe mwenyewe ukitetea mwizi, hata wewe mwenyewe tudini na wewe. Ina maana kwamba tunaomba serikali Na watu wa EACC wang'ang'ane na hao wafisadi na hao wengine ambaye mko hapa hivi mnawatetea, tuna manyana wewe na Bomb Justice, kwa sababu ukitetea mwizi hata wewe ni mwizi. Kwa hivyo tajua kwamba wewe ndio unatusubirianga njiani utulie. Mungu awabariki.
Haya.